Asante ndugu mwezeshaji kwa dakika moja. Mimi rai yangu ni kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, tunataka tume huru ya uchaguzi iwe ni tume huru ya vitendo inayoonekana, sio tume huru ya maneno. Hiyo tume huru ambayo inajulikana kwamba uhuru wake ujulikane katika masuala mazima ya kujali ulinganifu na uwakilishi wa wadau mbalimbali. Lakini pia vile vile nitoe wito wangu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni muda umefika sasa wa kuishi 4R zake kwa vitendo, sio kwa maneno au kwenye makabrasha tena. Ni muda wa yeye kutoka hadharani kuhakikisha kwamba 4R zake alizoziahidi kwa Watanzania zinaonekana sasa kwa vitendo. Lakini lingine la mwisho ni kwamba sisi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu sasa hivi tunataka fursa. Tunataka fursa tuweze kupewa nafasi ya kugombea na kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi, sio upendeleo. Asante sana.
Asante sana, asante. Kabla sijaondoa hapa nakaribisha maswali machache. Na meza moja wana hasira wote. Jamani sikieni, iko hivi. Kama msema chochote nina uwezo wa kukatisha ukianza kutoa hotuba. Ninatambua wanasiasa mna uwezo wa kutoa hotuba. Uliza, jitambulishe, uliza swali lako kwa kifupi. Naanza upande huu, tafadhali microphone iende kwake. Mama hapo mwenye kitenge, tafadhali. Swali kwa kifupi, jitambulishe jina, unatoka wapi, swali kwa kifupi.
Asante sana, ninaitwa Esther Samanya, ninatokea chama cha NCCR Mageuzi. Nilikuwa naomba niulize, katika kuongea kuna jambo mmelisahau au huwa mnalionaje kwenye jamii kuhusu nyimbo za wasanii ambazo zinachochea katika kusikiliza mtu unaogopa kwenda. Kuna nyimbo zinaimbwa walete wasanii tuwachinje, tuwakamate, tuwachinje. Wapinzani, leteni wapinzani tuwakamate, tuwachinje. Sasa